Popote pale ulipo katika taifa hili la Kenya. Jina langu ni Elizabeth Mutuku. Kwenye meza ya lugha ya ishara yupo Roden, Catherine Simaloe. Unawasiliana nasi kwa 22047, mitandao ya kijamii at TV47 Kenya pale Facebook na ukurasa wetu wa X. Kauli yako siku zote inakubalika. Bima ya SHA imeshtumiwa kufuatia madai ya kusambaza pesa kwa hospitali gushi, huku Wizara ya Afya ikitishia usambazaji ama ikisitisha usambazaji wa shilingi bilioni 10 kwa madai kuwa deni isiyo halali. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno, ni kwamba kampuni ya Metro Group sasa imeweka bayana kuwa mwenyekiti wa SHA Daktari Abdi Mohamed si mmiliki wa hospitali ya Ladnan ambayo baada ya kuuza hospitali hiyo mwaka 2023.
Bima ya SHA iliyozinduliwa mwezi wa Oktoba mwaka 2024 na kusemekana kuwa tiba ya ufisadi katika sekta ya afya inaendelea kukabiliwa na mawimbi ya madai ya ufisadi baada ya tetesi kuibuka kuwa baadhi ya hospitali hewa zilijizolea mamilioni kutoka kwa Wizara ya Afya.
Fraud is in the public sector, Social Health Authority. Fraud is also in the private sector. The leading private medical insurance companies were here and they have provided to us evidence.
Jumatatu wiki hii, Wizara ya Afya iliweka bayana kuwa wametupilia mbali deni ya shilingi bilioni 10.6 ikisema kuwa hospitali hizo ziliwasilisha madeni yasiyo ya kweli. Vilevile, deni ya shilingi bilioni 5.1 linapigwa msasa.
9 billion shilling has been paid for primary health care. 7.7 has been paid and 1.3 will be paid. We are just waiting for the National Treasury to release the money to the PS for him to release to.
Suala lingine ambalo limezua mjadala kuhusu bima ya SHA ni umiliki wa hospitali ya Ladnan iliyoanzishwa na mwenyekiti wa SHA Daktari Abdi Mohamed hapo mwaka 2011. Sasa imebainika kuwa Daktari Abdi alisalimisha umiliki wa hospitali hiyo ya ngazi ya tano kwa kampuni ya Metro Group mnamo mwezi wa Julai mwaka 2023.
This man sitting here doesn't own a hospital called Ladnan. He used to own it. He doesn't own it anymore.
Vile vile kumekuwa na hali ya sintofahamu kuwa huenda SHA inalipa hospitali hewa, madai ambayo yamekanushwa vikali na Waziri wa Afya Aden Duale. Elizabeth Atieno, TV4.